Kuharibiwa kwa mji wa Yerusalemu. Karibu ndugu yangu mpendwa katika tafakari hii ya kuangalia mji wa Yerusalemu, mji ambao ulikuwa ni maarufu sana, mji ambao ulikuwa unafahamika kama maskani ya Mungu, mji ambao ulikuwa umezungushwa na ngome kubwa, mji ambao ulikuwa chini ya ulinzi wa Mungu mwenyewe. Ndani ya mji wa Yerusalemu kulikuwa kuna hekalu kubwa na maarufu sana ambalo lilikuwa ni la pekee sana katika mji huo. Huu ulikuwa ni mji wa kipekee sana, lakini kuna unabii ambao ulielekeza kuharibiwa kwa mji wa Yerusalemu kwa sababu ya uasi, kwa sababu ya dhambi, kwa sababu Wayahudi wakamkataa Bwana, wakamkataa Mwokozi wao. Hivyo mji wa Yerusalemu ukawa ndio sababu kubwa ya anguko lake kubwa. Kwanza tunapozungumza habari za Yerusalemu, tunapaswa tutambue ya kwamba ulikuwa ni mji ambao Mungu amekusudia kwamba uweze kuwa ni mji ambao ni maarufu zaidi duniani. Ilikuwa ni makusudi ya Mungu kwamba mji wa Yerusalemu iwe ni makao ya watakatifu. Mji wa Yerusalemu uwe ni makao ya watakatifu, uwe ni mji ambao umejengwa katika njia njema kabisa, uwe ni mji ambao ni wa amani, uwe ni mji ambao umetulia, kwa sababu Mungu alikuwa ameuteua ili uweze kuwa makao makuu ya taifa teule, taifa la wana wa Israeli. Sasa kizazi kwa kizazi, baada ya kuchukua ule mji wa Yerusalemu, baadaye wakafanya uasi, dhambi zikazidi sana, na ndipo Yesu Kristo alipokuwa anazaliwa, baadaye akaishi, akatoa unabii juu ya mji wa Yerusalemu. Luka 19:42 mpaka 44. Luka 19:42 mpaka 44 anasema, laiti ungelijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Yesu alitoa unabii huu akiwa katika kilele cha mlima wa Mizeituni. Yesu aliutazama mji wa Yerusalemu ukiwa kwenye kilele cha mlima wa Mizeituni, unauona vizuri mji wa Yerusalemu. Alipotazama vizuri, mji ulionekana umejaa amani, mji ulionekana una majira mazuri. Walikuwa wanaelekea katika majira ya Pasaka. Nchi zote za wana wa Yakobo walikuwa wamekusanyika Yerusalemu kwa sababu ulikuwa ndio mji mkuu, maskani ya watu wa Mungu. Kwa hiyo watu walikuwa wamekusanyika toka sehemu mbalimbali ili kwenda kwenye ibada katika mji wa Yerusalemu. Katikati ya bustani ya mashamba ya mizabibu, miteremko mikali ya kijani ilikuwa imepambwa vizuri, mahema ya mahujaji ambao walikuwa wamekwenda katika ule mji kwa ajili ya ibada, milima ambayo imeinuka vizuri, kuta za mji mkuu wa Yerusalemu zilikuwa zinapendeza. Binti Sayuni, Yerusalemu, ulionekana umeanza kupata kiburi, wakazi wake wakadharau maagizo ya Mungu. Yesu anasema, laiti ungelijua saa yako yapasayo amani, lakini yamefichwa machoni pako, kwa sababu siku zinakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, nao watakuzingira na kukuhusuru pande zote. Huu ulikuwa ni unabii wa Masihi akielekeza namna mji wa Yerusalemu utakapoingia katika shida kubwa. Mji wa Yerusalemu ulikuwa ni mji ambao umejengwa kwa ukamilifu mzuri, ulikuwa ni mji ambao umesimama vizuri, Wayahudi waliutumainia mji huu. Mji huu ulikuwa haiwezekani kwenda kushinda vita kwa sababu Bwana alikuwa anaingilia kati, anawapatia ushindi wana wa Israeli. Kwa hiyo ulikuwa ni mji ambao ni ngome ya Mungu. Wayahudi walitumaini ya kwamba mji ule utabaki salama milele. Walijua wazi ya kwamba mji huo hakuna adui ambaye anaweza kuupiga. Unabii wa Yesu ulipokuwa unaeleza ya kwamba adui atakuja kuzingira mji wa Yerusalemu, ulikuwa unaonekana kwamba ni ujumbe mpya. Ulikuwa unaonekana kwamba ni ujumbe ambao haujazoeleka. Ndugu zangu, unabii huu Yesu Kristo aliutoa na ulikwenda kutimia kwa ukamilifu. Yesu alipokuwa anashuka katika mlima wa Mizeituni, anausogelea ule mji, anausogelea mji wa Yerusalemu ukionekana uko busy, maana ulikuwa ni wakati sasa wa kwenda kwenye sikukuu ya Pasaka. Kwa hiyo watu walikuwa wamefika pale wengi, mahujaji wamefika wengi wakienda kufanya ibada. Bwana alikuwa ameuchagua Yerusalemu ili uweze kuwa maskani yake. Bwana alikuwa ameutenga mji. Yerusalemu ilikuwa inapaswa kuheshimiwa kuliko miji yote. Leo hii kuna miji ambayo inaheshimika sana, lakini kama Yerusalemu Wayahudi wa Israeli wangelitii, ule mji ulikuwa hauna mfano katika dunia hii. Unaposoma kitabu cha Zaburi 132 mstari wa 13, Zaburi 132:13 anasema, aliuchagua Sayuni, alitaka uwe makao yake. Kwa hiyo Yerusalemu au Sayuni, Mungu alitaka uweze kuwa makao yake. Mji huu ulikuwa umependelewa sana, ulikuwa ni mji ambao unalindwa na Mungu mwenyewe, lakini kwa ajili ya uasi Mungu aliuacha mji na hatimaye mji ukateketezwa. Israeli walikuwa wamelitumainia sana hekalu lililokuwa limejengwa na Mfalme Sulemani. Hekalu hilo liliharibiwa na Mfalme Nebukadneza pale alipoenda kuteka Yerusalemu. Lakini baadaye waliporudi utumwani kutoka katika nchi ya Babeli kwa miaka 500 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo, watu walijenga tena hekalu lingine katika mji wa Yerusalemu ili kuweza kufanya ibada kwa Mungu. Japo hekalu hilo lilikuwa sio nzuri sana kama lile la kwanza, lakini pia wana wa Israeli walitumainia sana mji wa Yerusalemu. Waliamini kwamba ni mji ambao ni ngome kubwa na haiwezi kutikisika, na walijivunia sana lile hekalu ambalo walikuwa wamelijenga, kwa sababu lilikuwa limejengwa pia katika hali iliyo nzuri, japo halikulingana na ufahari kwa lile la Sulemani, lakini pia nalo lilikuwa zuri. Na kwa karne nyingi Wayahudi walikuwa wamejitahidi bila mafanikio kuonesha katika ahadi ya Mungu iliyotolewa kupitia nabii Hagai kwamba itatimia, lakini kiburi na kutokuamini vilipofusha akili zao kuhusu maana halisi ya maneno ya nabii. Hekalu la pili halikuheshimiwa kwa wingu la utukufu wa Yehova, lakini mmoja aishie katika ukamilifu wa uungu kimwili, ambaye alikuwa amejidhihirisha, Yesu Kristo akiwa ni Masihi, walimkataa. Kwa hivyo hii ndiyo ilikuwa sababu kubwa ya maangamizi ya mji wa Yerusalemu. Yesu alionyeshwa majengo mazuri, hekalu zuri, lakini katika kinywa cha Mwokozi yalitoka maneno haya ya kuhuzunisha. Injili ya Mathayo 23 mstari wa 38 anasema, nyumba yenu mmeachiwa hali ya ukiwa. Maneno haya yalikuwa ni mazito sana. Wanafunzi wa Yesu walikuwa wamejawa na hofu na mshangao kutokana na utabiri wa Kristo juu ya maangamizi ya hekalu, na walitamani kuelewa kikamilifu zaidi maneno yake. Kwa muda wa miaka zaidi ya 40, mali nyingi ilitumika kwa ajili ya kutengeneza hekalu. Ujuzi wa usanifu wa majengo Vilikuwa vimetumiwa ili kuweza kuongeza uzuri wa hekalu. Herode Mkuu alikuwa amekarimu mno kwa mali nyingi alizokuwa amejitajirisha ili kuweza kulifanya hekalu hilo liweze kuvutia. Mawe makubwa meupe ya marumaru yenye uzuri wa hali ya juu kabisa yalikuwa yametolewa Rumi kwa lengo la kujenga sehemu ya jengo lake. Kutokana na hayo, wanafunzi walishindwa kuelewa kwa nini Yesu anasema kwamba hekalu litaangamizwa. Mji wa Yerusalemu ulifika hatua uliangamizwa kwa sababu ya kiburi. Wana wa Israeli walitumaini sana ya kwamba mji utakuwa salama katika mikono ya Mungu, lakini kumbe walikuwa wamemwacha yeye ambaye ndiye chanzo cha uzima. Na hii ndio ilileta shida, na hatimaye miji hiyo ikaangamizwa, Yerusalemu ukazingirwa, ukaangamizwa kabisa. Tutaendelea kuangalia somo linalofuata, jinsi Yerusalemu ulivyoangamizwa. Uliangamizwa kwa namna gani? Unabii huu ulitimia kwa namna gani? Endelea kufuatilia ndugu yangu mpendwa, kipindi kinachofuata juu ya maangamizi makubwa ya mji wa Yerusalemu. Tuombe. Baba na Mungu wetu mwema, asante kwa ajili ya neno hili. Tusaidie tuzidi kulielewa, tukalifanyie kazi. Unabii huu ulitimia na ni uthibitisho ya kwamba hata unabii mwingine unaohusu kuja kwako mara ya pili utatimia. Tusaidie tukajiweke sawa kukutana nawe. Tumeomba na kushukuru kupitia jina lako Yesu, amina.